Katika maadhimisho mapinduzi ya Zanzibar, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira imeazimia kuadhimisha sherehe za mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendeleza shughuli za upandaji wa miti katika viwanja mbalimbali na maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma, ambapo tarehe 12 Januari katika kilele cha maadhimisho haya, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango ataongoza wananchi wa jiji la Dodoma kupanda miti katika maeneo ya barabara ya Dodoma Dar es Salaam kuanzia stendi kuu ya Dodoma 88 hadi Ihumwa na shule ya msingi Msalato, na huko pia ataongoza wananchi kupanda miti katika maeneo hayo. Shughuli hiyo itatanguliwa na shughuli nyingine za upandaji wa miti kama ifuatavyo. Kesho tarehe 10 Januari 2023 kutakuwa na zoezi la upandaji wa miti katika maeneo ya pembezoni mwa barabara ya Dodoma Dar es Salaam kuanzia chuo cha elimu ya biashara CBE hadi eneo linaloitwa Kilimo Kwanza. Shughuli hii itaongozwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mnamo tarehe 11 Januari 2023 tutaendelea na upandaji wa miti katika maeneo hususan eneo la bwawa la Swaswa, ambapo Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Balozi Daktari Pindi Chana ataongoza wakazi wa Dodoma kupanda miti katika eneo hilo. Sambamba na hilo, siku hiyo ya tarehe 11 Januari 2023, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ataongoza wakazi wa Dodoma kupanda miti katika eneo la wazi la Chidachi. Kwa muktadha huo, katika kuadhimisha tarehe ya mapinduzi ya Zanzibar, natoa rai kwa wakazi wa jiji la Dodoma, wadau mbalimbali nanyi wanahabari kumuunga mkono Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango na viongozi wengine katika shughuli hizi za upandaji wa miti.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.